Mwanamichezo, karibu viwanjani, tukupitishe kwa yale yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Machi 9, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia nyumbani, klabu ya Yanga imeendelea kuutumia vyema uwanja wa Mkapa kwa kuichapa Real Bamako ya Mali magoli 2-0 katika mchezo wa 4 wa kombe la shirikisho barani Afrika na kufikisha alama 7 wakiwa nafasi ya pili katika msimamo wa kundi D nyuma ya vinara US Monastir yenye alama 10 ambao nao waliwachapa TP Mazembe goli 1-0 na kufuzu rasmi hatua ya robo fainali. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amesikitishwa na hali ya ubinafsi iliyoonyeshwa na Fiston Mayele, kwani kuna wakati alishindwa kutoa pasi kwa wenzake walio katika nafasi nzuri ya kufunga zaidi yake. Yanga imebakiza michezo miwili dhidi ya TP Mazembe ugenini na dhidi ya US Monastir hapa nyumbani, huku akihitaji kushinda mchezo mmoja kati ya hiyo ili kufuzu robo fainali. Na kwingineko, Club Brugge imetangaza kumfuta kazi kocha wake Scott Parker baada ya kutupwa nje ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na Benfica kwa kuchapwa jumla ya magoli 7-1 katika michezo miwili ya hatua ya 16 bora. Parker aliteuliwa kukinoa kikosi cha mabingwa hao wa Ubelgiji mwezi Disemba mwaka jana na hivyo kudumu katika klabu hiyo kwa kipindi cha chini ya miezi mitatu. Kocha huyo Mwingereza mwenye umri wa miaka 42 ameshinda mechi 2 tu kati ya mechi 12 alizoiongoza klabu hiyo. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza nyota wa timu ya wanawake ya Barcelona Alexia Putellas ameshinda tuzo gani mwaka 2023? Na jibu ni Alexia Putellas ameshinda tuzo ya mwanasoka bora wa kike wa FIFA, FIFA The Best wa mwaka 2022. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Raymond Octavian, Festo Mbawala na Emilia JJ. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema mara ya mwisho PSG kushinda taji la ligi ya mabingwa Ulaya ilikuwa mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Bayern Munchen imefuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kuwatupa nje PSG kwa magoli 2-0 katika mchezo wa pili na hivyo kufuzu kwa jumla magoli 3-0. Nayo klabu ya AC Milan imepata sare ya bila kufungana na Tottenham Hotspur na Milan kufuzu robo fainali kwa jumla ya goli 1-0 waliloshinda katika mchezo wa mkondo wa kwanza. Bayern Munchen imekuwa timu ya 5 kutoruhusu goli katika mechi 7 za kwanza za msimu wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mara ya 6, na timu zote zilizofuzu robo fainali bila kuruhusu goli zilifika hatua ya fainali. Na michezo 8 ya hatua ya 16 bora ya ligi ya Europa itapigwa usiku wa leo, ambapo mchezo wa mapema utapigwa saa 2:45 klabu ya Arsenal the Gunners wakiwa ugenini dhidi ya Sporting Lisbon, ambapo nyota wa Arsenal Gabriel Jesus huenda akawa sehemu ya kikosi cha leo baada ya kupona majeraha na kurejea mazoezini. Na moja kati ya michezo itakayopigwa saa 5 usiku ni ule wa mashetani wekundu Manchester United wakiumana na Real Betis katika dimba la Old Trafford, ambapo nyota wa United Anthony Martial naye akitarajia kuwa sehemu ya kikosi hicho baada ya kupona majeraha na kurejea mazoezini. Nacho kibibi kizee cha Turin ni klabu ya Juventus itacheza dhidi ya SC Freiburg, huku AC Roma wakiumana na Real Sociedad. Kwenye touchline leo tunaangazia msimamo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika baada ya klabu ya Yanga kupata ushindi na kuonyesha kiwango kizuri cha ushindani.
Bana, mshambuliaji Fiston Mayele ameingia kwenye headlines mbalimbali barani Afrika baada ya kuwa na form bora. Amefunga bao moja dhidi ya AS Real Bamako usiku wa hapo jana na kusaidia Yanga kupata ushindi wa mabao mawili mchezo wa nne hatua ya makundi. Na kwenye michezo hiyo ya makundi minne Yanga amefunga magoli 6. Yeye amehusika kwenye magoli matatu akifunga mawili na kuassist moja. Kwa hiyo kwenye michuano tu ya kimataifa msimu huu, ile michezo 6 ya kuwania kufuzu makundi pamoja na kuingia shirikisho, alifunga goli 7. Kwa na hizi anahusika kwenye goli 10 kwenye michezo 10 akifunga magoli 9 na assist 1. Lakini kwenye ligi kuu NBC amefunga magoli 15 na assist 2. Kwa hiyo magoli 6 ya michuano ya kimataifa hatua ya makundi amehusika matatu, ni asilimia 50. Lakini pia kwa upande wa ligi magoli 42 ya Yanga amehusika kwenye mabao 17, ni almost karibia asilimia 40. Kwa hiyo Fiston Mayele anaibeba Yanga kwenye mabega yake inapokuja swala la kufunga.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.